Mambo vipi watazamaji wetu wa STL Media Tanzania? Katika kipindi chetu hiki cha Tuongee Leo utakuwa na mimi Winifrida Mchome kutoka hapa STL Media Tanzania. Na leo katika kipindi chetu nipende kuzungumza na wale wadada ambao wana watoto alafu wamewaacha vijijini kwa bibi zao. Hapa nizungumze na wale dada ambao wako mjini, wanapendeza, wanavaa vizuri, lakini wamewaacha watoto wao kijijini au vijijini, wamechakaa, hawafai, hawatumii hata hela ya sabuni. Jamani, hii haijakaa sawa. Mama wa watu amehangaika, amekulea wewe labda na wakubwa zako, wadogo zako, amekulea umekuwa mkubwa, inafikia hatua sasa na yeye anatakiwa kupumzika, wewe hapo ndo umtunze, lakini unachukua tena vijukuu unaenda kumpelekea mama wa watu. Basi umtunze huyo mtoto na bibi yake. Umemtelekeza mtoto pale, hata matumizi hautoi. Mama watu ahangaike kufua hela ya sabuni, ahangaike apate yeye, hata viela vya maziwa mama watu hana. Hii haijakaa sawa. Umehangaika, umepata mtoto wako, huyo mama wa watu hakuwepo. Unatakiwa upambane umlee huyo mtoto kama alivyokulea wewe. Unampa mizigo ambayo haitakiwi. Umri wake huenda mama watu umeshaenda. Inafikia mahali anatakiwa na yeye apumzike na sio kumtelekezea watoto pale vijukuu. Sawa, naamini kwamba yani wabibi wanakuwa wanawapenda sana vijukuu vyao, lakini sasa tunaangalia na mazingira. Wewe umeenda zako huko umehangaika, huyo mama watu hakuwepo, wewe unamtelekezea mtoto pale aendelee kumlea. Haya, huko huko mjini huenda ukahangaika tena ukapata mtoto mwingine, kwa sababu yani wengi wao huwa wanajisahau. Wakishaona wale wamama wanaoangalia watoto vizuri au vijukuu vyao vizuri, mdada unaenda huko unahangaika tena, unajisahau, unaleta tena mtoto mwingine unatelekeza pale. Mbibi watu ni kuhangaika na hivyo vijukuu. Jamani wadada, naongea na nyewe wadada ambao mko mjini huko mnapendeza, mnanawiri, mmeacha vitoto vyenu huko vijijini. Nendeni mkachukua watoto wenu huko vijijini, mkae nao muhangaike na maisha huko mjini, na wao wale hivyo hivyo mnavyokula, wavae vizuri hao watoto kama nyie mnavyovaa. Kiukawaida kama mama lazima uwe na uchungu na mtoto wako, uamue kumsaidia. Lakini sasa wanakuwa wanaugulia ndani kwa ndani, lakini tu kuongea tu ndo hawawezi. Hivyo basi mabinti jamani, wadada, mjiongeze. Mtazamaji wa STL Media Tanzania, achia komenti yako na kukumbusha kusubscribe katika chaneli yetu, kulike na kushare. Bye bye.